Siku ya Jumatano kama kawaida ya Dr. Chachu mara mbili kwa wiki, Jumatano na siku ya Jumamosi. Tunatumiwa sauti, tunazisikiliza, tunazicheza hapa. Ni kipindi cha kijamii na kisaikolojia kinaongozwa na mimi mtaalamu wa masuala ya saikolojia kwenye familia, mahusiano na ndoa, lakini pia na malezi pia wanafanya. Naitwa Dr. Chachu, napatikana Instagram kwa Dr_Chachu. Jumamosi ya wiki iliyopita tulipandisha sauti ya dada hapa, lakini kwa sababu nawaambiaga kila wiki dokta anapitia comment zenu ambazo mnazituma kwenye channel yetu ya SNS. Leo nataka niwape shavu, nataka niwataje watu kadhaa walio comments kwenye show ya wiki iliyopita, hususan ya siku ya Jumamosi. Na appreciate na asante sana mchango wako Veronica Tweve, asante sana mchango wako I Love Jesus, asante sana mchango wako Hadija Abdura, lakini pia bila kusahau Mohamed Ali amechangia kitu kizuri na kimeweza kuleta matokeo makubwa kwa mtu ambaye ametutumia sauti. Kama kawaida yetu tunasemaga kwamba sisi hatumsimangi mtu ambaye anatumia sauti, bali tunamsaidia na tunamshauri katika lugha ya kiungwana na lugha iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo nilowataja ni wachache tu, nikipata nafasi katika vipindi vingine na wengineo pia nitakuwa nawataja. Lengo letu ni lile lile, hatusimangani. Lakini kuna wengine wanaomba radhi, wanaomba msamaha. Jamani, hapana, hili hata kama dokta umesema tusimangane, lakini hili nahitaji kuambiana ukweli. Najua hizo ni hisia nzuri juu ya kutaka mema ya yule mtu ambaye amekuwa ametutumia sauti yake. Kila wiki napokea na nasoma comment zenu. Wiki hii pia kwenye Dr. Chachu tuna sauti nyingine iliyotumwa na binti wa miaka ya takriban 20, anaishi Tanzania katika mkoa wa Morogoro. Alikutana na mpenzi wake katika makundi mbalimbali ya WhatsApp. Walijuana huko, wakaanzisha mawasiliano, mwisho wa siku wakaja wakaanzisha mahusiano ya kimapenzi. Kijana anaishi katika mkoa wa Arusha, Tanzania. Ni kilomita takriban 643 kutoka Morogoro kwenda katika mkoa wa Arusha katika njia ya barabara, lakini ni miles 200 takriban na 40 kwa usafiri wa anga. Chachu au changamoto ya mahusiano yao inaanzia hapa. Wana miaka 5 katika mahusiano, lakini hawajawahi kuonana kwa sura, wanawasiliana tu katika njia ile ile ya kawaida ya WhatsApp na njia nyingine ya voice katika simu ya kawaida. Dada anamwambia, naomba nije Arusha ili tuweze kufahamiana na kujuana kwa karibu zaidi. Mwanaume anachenga chenga, anapita huku anapita kule. Dada anasema gharama nyingine zote naweza nikajilipia mwenyewe mradi niweze kufika Arusha. Lakini mwanaume anachenga, anapita huku anapita kule. Sasa la ya Chachu, licha ya kwamba kwenye utangulizi na kufafanulia kidogo changamoto ambayo mtu anatumia sauti anapitia, lakini tumsikilize mwenyewe kwa sauti yake akisimulia kisa chake, alafu tujue wapi tunaanza kumshauri na wapi tunaanza kumwambia pa kuanzia.
Mimi ni binti wa miaka 23. Mara kwanza kabisa nilikutana na mvulana kwenye group la WhatsApp. Tumechati tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano. Tangu tufahamiane sasa hivi ni mwaka wa 5. Ananijali na ananiheshimu sana tu. Ananijali na ananiheshimu sana. Tatizo linakuja hapa, kila nikimwambia tukutane, tufahamiane, tujuane zaidi, anakuwa ananipiga kalenda, yani anakuwa ananipiga kalenda, mara kesho, mara mwezi huu, mara wiki ijayo, mara hivi. Yani in short anakuwa hajiamini kukutana na mimi, anakuwa hayuko tayari kabisa. Na sasa hivi ni mwaka wa 5 na ananijali vizuri na ananiheshimu vizuri. Sijui tatizo ni nini sasa hapa.
Tumesikia wenyewe sauti yake akitusimulia mkasa ambao unamkabili juu ya mahusiano. Mahusiano ya kisasa kuna njia mbalimbali za kuweza kujuana na kufahamiana. Yeye amekutana na mwenzake kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini kuna wengine tunakutana kwenye Facebook, wengine kwenye Instagram, wengine aidha kwa kuonana ana kwa ana, wengine kwenye vyombo vya usafiri, wengine kwenye sherehe ama aina ya sehemu yoyote ambayo ni tukio ambalo linakutanisha na mwenza wako. Kila mtu ana namna yake ambavyo ameweza kuanzisha mahusiano yake. Sasa huyu kwenye group la WhatsApp umemsikia, ni binti wa miaka takriban 20 na. Sasa hebu jiulize, pata picha ungekuwa wewe. Sehemu ambayo ni masaa 10 tu kutoka Morogoro mpaka Arusha kwa njia ya basi. Lakini ni miaka 5 sasa wanakimbizana. Huyu anapita huku, yule anapita kule. Lakini mwanaume ndo anatoa visingizio vingi. Lakini cha ajabu kwa mwanaume ambaye huyu alitumia sauti yake, anampa matumizi, anamhudumia kwa kila kitu. Mwanamke anachokihitaji anapewa. Huduma zake anapewa. Ameniambia kwamba hakuna shida ambayo yeye anataka, hakuna shida ambayo inamkabili mwanaume hajawahi kumsaidia. Lakini shida ni moja tu.
Kukutana, kuonana ili waweze kufahamiana zaidi. Kwa hiyo hawajawahi kushiriki tendo la ndoa, hawajawahi kuonana ana kwa ana, wanatumia tu picha za WhatsApp. Mimi niko hivi, mimi naenda huku, wanaagana katika matukio mbalimbali. Mwanamke amesema anampigia simu muda wote ambao yeye anahitaji, anafanya kila chochote, anapewa kitu chochote kile ambacho yeye anakitaka, ila kuonana tu ndio imekuwa changamoto. Jiulize, hii ni long distance relationship, lakini changamoto upande mmoja umekuwa mgumu zaidi katika kuweza kuwasiliana au kuonana na upande mwingine. Mwanaume unanitazama na mwanamke ambaye unatazama kipindi cha Dr. Chachu, hebu nipe maoni yako kwamba je, ingekuwa wewe ungefanyaje? Kabla sijakwambia kitu gani ambacho dokta amefikiria na kinaweza kawa ndio changamoto ya wao kutokuonana. Lakini vile vile nawahimiza kwamba sio tu kuniambia ingekuwa ungefanyaje, lakini wewe una maoni gani katika hili? Una ushauri gani katika hili? Unamwambiaje huyu dada ambaye anataka kuonana na mpenzi wake ambaye mkutana huko katika njia waliokutana, lakini mpaka leo imekuwa ni changamoto? Hebu tupia comments yako hapo chini, mimi dokta nitaisoma, na ukitupia kali zaidi nitakutaja kwenye kipindi pia cha Chachu, kipindi cha inategemea ni kipindi cha lini, cha Jumatano ama cha Jumamosi. Lakini tujiulize sasa, ni mwanaume gani duniani ambaye anaweza kukaa na mwanamke miaka 5 bila kupata hamasa ya kuweza kumtafuta au kuonana naye? Umbali inaweza kuwa ni changamoto, lakini umbali katika nchi moja inaweza kuwa ni changamoto ambayo inaweza kutatulika. Ingekuwa nchi moja na nchi nyingine, labda yuko Afrika mwenzake yuko Ulaya, yuko katika nchi nyingine yoyote ile Afrika, ingekuwa pia ni changamoto zaidi. Lakini kwa wale ambao wanaishi Tanzania, ambao washawahi kuishi Tanzania, ambao ama ni Watanzania wanajua kutoka Arusha mpaka Morogoro ni takriban masaa 10 tu kwa mwendo wa basi. Lakini kwa wale ambao ni wa nchi zingine, labda Kenya, Uganda, Kongo na nchi zingine ambazo wanafuatilia kipindi cha Dr. Chachu, wapige picha umbali wa masaa 10 tu kwa barabara ya lami ambao imewafanya wakae miaka 5 bila kuweza kuonana wala kushiriki tendo la ndoa. Baada ya kusikiliza kwa kina na kuweza kutafakari na kuweza kupitia na kufanya research kadha wa kadha, kuna vitu viwili ambavyo daktari ameviona. Cha kwanza, aidha mwanaume ambaye amemtongoza udada katika njia ya WhatsApp ana familia ambayo familia inambana, kwa hiyo anaogopa yule binti akienda kule anaweza kuharibu mpango ambao yeye ameukusudia. Lakini anafurahia tu kuwa na mwanamke wa nje, anampa faraja, anampa fahari ya kuona kwamba pia na mwanamke wa nje na ingawa na mwanamke mwingine naishi naye au na familia yangu, lakini pia na mwanamke wa nje vile vile namhudumia. Lakini kwa wale ambao wanashiriki, wana mpango wa kando au wana michepuko, maana yake kwamba lazima upate benefit kutoka katika mchepuko ambao wewe uko nao. Kile kitu ambacho unahisi labda nyumbani kimemisi, ndani kimemisi, ndio unaenda kukitafuta huko nje. Lakini huyo sasa kitu gani kimemisi? Kwa sababu tunategemea labda amekuwa si mwaminifu aidha katika familia yake, labda tu hatosheki na tendo la ndoa, haridhiki na tendo la ndoa, au mwanamke wake anamisi baadhi ya vitu ambavyo yeye ndani anavikosa. Sasa huyu kitu gani kinamfanya kama ana familia awe na mpango wa kando, awe na mchepuko, lakini hataki kuonana nao? Hiyo inatugea wasiwasi zaidi. Na wasiwasi wake huu ambao unatugea, inatugea suspicious yetu namba 2, inatugea kitu ambacho daktari nimefikiria pia, ambacho ni aidha mwanamume ana matatizo ya uzazi. Inawezekana ana tatizo la impotence. Impotence ni nini kwa Kiswahili? Labda matatizo ya ume kuweza kusimama, au ana shida ya kusimamisha ume wake. Kwa hiyo matatizo ya uzazi yanafanya waone haya sasa kwamba huyu mwanamke labda ananiaminia. Unajua katika mahusiano haya ya kimapenzi, conjugal right, kushiriki tendo la ndoa ni haki ya msingi ambayo inaboresha, inahamasisha hayo mahusiano kuweza kuyafanya. Sasa naona miaka 5 alafu akija akagundua siri yangu, maana yake mahusiano yatavunjika. Kwa anamtumia huyu mwanamke kama cover katika maeneo ambayo yeye anamfahamu ili kuweza kuficha ile aibu au kuweza kuficha ile fedheha ambayo yeye yuko nayo. Hii inaweza kawa inaelekea au inakabiliana na ukweli. Sasa mwanamke ameomba msaada katika kipindi cha Chachu. Chachu amemwambia ni vitu viwili ambavyo vinawezekana ikawa ni changamoto katika hilo jambo katika mahusiano yako ambayo yanakusumbua. Lakini pia watazamaji wetu pia wamepitia aina hii ya mahusiano, sababu kuna watu wanasema simulizi zinazopanda katika kipindi cha Dr. Chachu ni simulizi ambazo zinafanana na mapito ya maisha yao. Wewe una maoni gani na ushauri juu ya tatizo ambalo yule dada analipitia? Inawezekana ukawa na mahusiano ya miaka 5 na mwanaume uko naye katika nchi moja, lakini usiweze kuonana naye au usiweze kushiriki naye tendo la ndoa, kisa yeye mkoa mmoja, wewe uko mkoa mwingine, au yuko state moja, wewe uko state nyingine.
Tupia maoni yako kwenye comments na mimi nitasoma. Na huyu pia mtazamaji wetu pia alitumia sauti kwa sababu ni mfuatiliaji wetu wa vipindi mbalimbali vya SNS na mtazamaji wetu wa vipindi vya Chachu, basi naye pia atasoma na kuweza kupata pa kuanzia. Mimi naitwa Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu bingwa wa masuala ya mahusiano, familia na malezi, na ni mtaalamu kwenye masuala ya saikolojia. Na kipindi cha Chachu naruka Jumatano na kila siku ya Jumamosi. Nyuma ya kamera yupo kijana wetu mtaalamu wangu ambaye ana edit na kusababisha show inaenda hewani, anaitwa Onesmo. Instagram unaweza kumpata kwa jina la OG2 OG_2. Usiache kusubscribe channel yetu SNS, lakini kutufollow kwenye peji zetu za SNS. Instagram ni Simulizi NaSauti, Twitter ni Simulizi NaSauti na Facebook ni Simulizi NaSauti. Na Dr. anapatikana Instagram kwa Dr_Chachu. Mimi naitwa Dr. Chachu na hichi ni kipindi cha Dr. Chachu na hapa ni SNS. Asante kwa kunitazama.